Nimeingia hapo kwenye geti naona shule imeharibika kabisa kabisa. Imekuwa nzee, imechakaa. Hapo bado hata sijatembelea kuona hayo majengo. Lakini hata mazingira yake, mwalimu mkuu, mwenyekiti, hata mazingira yake pia yanasikitisha. Na mimi sasa ninaongea kama diwani, naongea kama mbunge. Mazingira ya shule yanasikitisha, hayahitaji pesa. Tunakwenda kukarabati na kusaidia ujenzi wa vyoo, sawa, lakini hata mazingira ya shule kwenye usafi ni machafu. Mimi katika halmashauri ya jiji ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Mheshimiwa diwani, wewe sijui ni mjumbe wa kamati, ni mwenyekiti wa huduma za jamii ambayo ndio ya kwako, kwa sababu huduma za jamii ni pamoja na elimu, iko chini ya kamati yako.
Mwenyekiti wa huduma za jamii.
Lakini tunapozungumzia mazingira, na mheshimiwa diwani wewe uko kwenye kamati gani? Elimu, ambayo ndio masuala haya haya, mazingira, usafi wa mazingira ya shule. Mwenyekiti wa shule hauhitaji pesa, swala la usafi. Lakini mahali hapa nimeingia tu, kitu cha kwanza, mazingira ya shule ni machafu, na hili ni jambo baya, linapaswa kukemea. Mnatakiwa mnapokuwa viongozi, walimu wa shule au mwenyekiti wa shule, kwenye mambo yanayohitaji hela, ndio maana tumekuja sisi sasa kuhamasisha. Lakini masuala ya usafi hayahitaji hela, na nyinyi mnakaa na wanafunzi hapa. Amesema mhamasishaji, usafi hauhitaji pesa, usafi unaanzia kwako. Mbona mimi wakati nasoma hii shule ya msingi nilipewa zawadi ya usafi? Nilikuwa sihitaji pesa, ni usafi, yani unatakiwa uwe kwenye moyo. Kwa hiyo watoto wa shule mnawakuwa mnawahamasisha na kupeana zamu jinsi gani ya kufyeka. Hii ni shule, kufyeka wanafunzi hao mnawapangia zamu jinsi gani ya kudeki, ya kufanya usafi. Usafi jamani hauhitaji pesa, lakini nimesikitika sana, nimekuta mazingira ya shule ni machafu. Ukiachia mbali swala la uchakavu wa majengo ambalo linahitaji pesa, lakini swala la usafi halihitaji pesa, na mazingira ya shule nimeyakuta ni machafu. Kwa hiyo ninaomba hilo mlirekebishe katika swala la mazingira, katika swala la usafi. Hebu jaribuni kuliboresha ili angalau shule iwe na mazingira ambayo ni safi na salama. Na ndicho nilichosema. Mimi nimesema usafi hauhitaji pesa.
Yani nilitegemea hata kwa kuzuga tu mwalimu mkuu ungekuwa umejiongeza kuleta wana.
Na alikuwa unajua tofauti. Usafi hauhitaji pesa. Usafi hauhitaji pesa. Angalia hata mazingira yanasikitisha haya, yanahitaji pesa. Kule chooni wanafunzi wataendaje kuchafu namna ile? Si watapata kipindupindu? Mwalimu, kwenye hilo ni tatizo.
Ila wameingia sasa hivi.
Hapana, sio swala la kuingia sasa hivi. Si tumeshindwa hata kuingia kule. Ameingia diwani, amekuwa mkali. Manake diwani ameona, mimi sijaona. Nimeogopa. Manake nitashindwa kuongea.
Yaani hata nyumbani tukiingia hili kundi kwenye tundu moja, tusiwe na usimamizi wa karibu, tusiwe na maji, tusiwe na
Mwalimu, kiri madhaifu, choo ni kichafu, hata huku angalia kuchafu bwana. Kwani
Mwalimu, ngoja.
sabuni.
Mimi wakati naongea pale ofisini kwako, nilikuwa napanda, nilikuwa nakuja na wakina mama. Kabla sijaingia hata chooni wala sijaanza kukagua, nikasema shule mbona chafu? Si hili swala la usafi nimelizungumza pale ofisini mwalimu. Nilikuwa bado sijatoka nje kukagua, lakini linajidhihirisha. Na hapo niliangalia tu mazingira ya nje, shule ni chafu. Achilia mbali masuala ya matengenezo, achilia mbali masuala ya miundombinu ambayo yanahitaji pesa. Swala la usafi jamani halihitaji pesa. Mwalimu, kwenye hilo umeshindwa. Staff room. Vipi walimu, hongereni kwa kazi. Poleni na changamoto. Poleni sana, lakini hakuna kisichokuwa kinafanyika bila changamoto. Kazi zozote lazima ziwe na changamoto. Lakini mimi ninawapongeza kwa uvumilivu. Naitwa Mary Mwanjelwa Ngonyani, na nilikuwa kiranja wa shule hii, nilikuwa prefect na nilipewa na zawadi ya usafi nilipomaliza darasa 7 kabla sijaingia SAMCA. Lakini leo nimeingia nakuta mazingira ya shule. Nilikuwa namwambia mwalimu mkuu pale, pamoja na kazi nzuri mnayoifanya na changamoto, maanake nyinyi ndio walimu, tena shule ni ya serikali, Na sisi ndio daraja kati ya serikali na wananchi. Jitahidini basi, pamoja na changamoto za miundombinu ambazo sisi tumekuja kuangalia, tuangalia tutasaidia upande wa vyoo angalau, kwa sababu huko ndiko kwenye chimbuko la magonjwa ya milipuko. Kama vyoo ni shida, magonjwa ya milipuko yatatokana na vyoo. Hii ni shule ya msingi. Hawa ni watoto wadogo, tofauti na ingekuwa shule ya sekondari, wale kidogo wamekomaa, wanajitambua. Kwa hiyo watoto wadogo hawa wako more vulnerable katika kupata magonjwa ya milipuko. Sasa kama mazingira ni machafu, walimu tutawalaumu. Usafi hauhitaji pesa. Mimi nimekagua kidogo, nimeenda kule na ninasema, nimemwambia mwalimu mkuu kwamba ameshindwa. Nimemwambia mimi si mbunge, mimi ni diwani. Sisi ni wawakilishi wa wananchi. Kwa maana hata hawa watoto hawa wanafunzi, sisi ni wawakilishi wao. Nyinyi ni walimu wetu. Tunawashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kulea watoto si kazi nyepesi, lakini hebu jitahidini. Shule hii ya Muungano ilikuwa ni shule mojawapo ya mifano ya kuigwa, lakini maisha yanabadilika. Basi katika swala la usafi halihitaji pesa. Shule ni chafu, naomba niwe muwazi. Kiongozi ukipewa uongozi lazima ujue kukemea, lazima ujue kusema ukweli. Na bahati nzuri mlijua leo mnapata wageni, kwa hiyo mngejitahidi tu hata kuweka mazingira fulani fulani, lakini ni nzuri pia kwa sababu tumeona hali halisi. Lakini naomba nirudie, nimesema ofisini, nimemwambia mwalimu mkuu kwamba usafi, usafi, usafi hauhitaji pesa. Miundombinu inahitaji pesa, na ndio maana tumekuja kuikarabati mingine pale tunapoweza. Lakini swala la usafi, walimu wangu, halihitaji usafi. Mwalimu umevaa miwani, umepaka lipstick, safi, umejipenda, safi, ni usafi. Lakini basi na hata chumba chako kiwe kisafi na choo chako pia kiwe kisafi. Usafi ni matunzo. Lakini kama ni miundombinu yoyote, madirisha, vyoo vimebomonyoka, vinahitaji pesa, na serikali ina utaratibu wake, kwa sababu shule ni ya serikali. Na mimi nimemwambia mwalimu mkuu kama mbunge nitaongea hata na waziri wa elimu, tena ni mwanamama, atakapokuwa anakuja kwenye ziara yake Mbeya, hebu afike hata shule ya msingi Muungano, ili na shule zingine pia ziingie kwenye mgongo wa shule ya msingi ya Muungano, kwa sababu hata mimi ni mwana Muungano, lakini ni jukumu letu kuhudumia shule zote, kwa sababu pia na mimi ni diwani wa jiji la Mbeya. Shule zote zangu, mbona nilikuwa Rwanda pale, nimetoa mifuko ya sementi, leo hapa nimetoa mifuko ya sementi pia. Lakini ninawaomba na kuwaasa, pamoja na kazi ngumu mnayoifanya ya kulea watoto wetu, tunaomba nyinyi kama walimu wetu muwe ni chachu ya kuhimiza usafi, pamoja na mambo mengine yote mazuri mnayoyafanya ya kutoa elimu, lakini usafi pia ni muhimu sana. Mahali pakiwa pachafu ni rahisi kupata magonjwa ya milipuko. Mimi ndio rai yangu kwenu walimu wangu. Ninaomba hata nikiondoka hilo muwe nalo, mlirekebishe, kwa sababu swala la usafi linawezekana.